Number 3, kuanzia verse number 1. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Hiyo tu. Through the verse number 2. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who had entered the temple. In a certain man, lame from his mother's womb. In a certain man, lame from his mother's womb. A certain man, lame from his mother's womb. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine nataka nikushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninakuhimidi, nasema unastahili. Bwana wa ajabu, anayetupata akiwa mbali, anayetupata akiwa karibu, anayetupata real time na atakayetupata baadaye. Neno lako limesema, in a certain man, in a certain man, in a certain man, lame from his mother's womb. Matendo chapter number 3 verse number 2. A certain man lame from his mother's womb. From his mother's womb. Kutoka kwa tumbo la mama yake. Tumbo la mama. Tumbo la mama. Tumbo la mama yake. Tumbo la mama. Tumbo la mama. Mother's womb. Kutoka kwa tumbo la mama yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linataja mambo ya tumbo la mama, na hapo ndio nataka niweze kukoroga kwenye ulimwengu wa kiroho ya kwamba kina dada ambao wako na matatizo ya tumbo, wengine ni fibroids, na wengine ni acidity, na wengine ni endometriosis, na wengine ni cyst. Whatever the problem na tumbo la mama, nataka tumwamini Bwana leo kuwe na uponyaji. Number 2, nataka tumwamini Bwana ya kwamba chochote ambacho kilitoka kwenye tumbo la mama lazima kibarikiwe. Haiwezekani ya kwamba watu wote wanaotoka kwenye hilo tumbo la mama, huyo mama, eti wote lazima baadaye watakuja kujiua, eti lazima wote baadaye lazima wawe watu wa kukopakopa, eti lazima wote baadaye lazima wafe prematurely, lazima wote baadaye waweze kuuliwa na mtutu wa bunduki, lazima wote wawe frustrated. Tumbo la mama liwe ni la kubarikiwa, ya kwamba watoto wote walilotoka kwenye hilo tumbo lazima wawe wa kubarikiwa. Maandiko yanatuambia ati huyu alitoka kwenye tumbo la mama yake akiwa amelemaa, akiwa ni kilema, akiwa hajiwezi. Alitoka kwenye tumbo la mama yake. Mama yake alipomzaa, vile alivyoona hakufurahia kile ambacho alizaa. Alitarajia mtoto awe ni mzima, lakini alipotoka mama akagundua mtoto alikuwa na deformities, alikuwa na kasoro. Hata baada ya kujaribu kumtembeza ikashindikana na ikashindikana. My brother and my sister, tunataka kumwamini Bwana ya kwamba wote wenye kutoka kwenye hilo tumbo lazima wawe wakubarikiwa, na hata kama shetani aliroga utumbo, leo tunataka kufutilia mbali machafu yote ambayo shetani ameweza kuyaleta in that Connection. Unainuka kwa miguu yako, everybody, unaweka mikono kwenye tumbo lako. Bible inasema tumbo la mama, tumbo la mama, wanaume wote, wanawake wote, mikono unaweka kwenye tumbo lako. Laana yoyote ambayo ni ya kuzaliwa nayo, laana yoyote ambayo ni ya kurithi, matatizo yote kwenye tumbo la mama, matatizo yote kwenye tumbo la mwanaume, ya kwamba daktari wanasema eti kwa sababu kuna mtu amewahi kuwa na kansa ndani ya hiyo familia, ya kwamba probability ya kansa kujirudia kwa watu wa hiyo familia, hiyo probability iko very high. Lapra katakagabavgado. Baba, uzao wa tumbo la huyo ambaye tunaomba na yeye, huo uzao lazima utabarikiwa. Uzao, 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 uzao wa tumbo lako, uzao, uzao, uzao wa tumbo lako, uzao, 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 uzao wa tumbo lako lazima utabarikiwa. Weka mikono kwenye utumbo wako ukiwa popote ulipo, alafu si unafunga macho, alafu unachukua dakika moja ya maombi in the name of Jesus Christ, even the Son of the living God. Chukua dakika moja, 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 chukua dakika moja. Bwana wa mabwana, takasa tumbo za watu wako, wanaume na wanawake. Baba babush tadarada gada nargadaga bagaga fana madara gada jiadaga. Baba, ukaweze kutuondolea hukumu ambayo inatuandama, especially kama mzazi ambaye alituzaa aliwahi shika mimba na akaitoa, kisha baadaye akaja akashika mimba ambayo ni sisi. Kumbe matatizo tunayoyapata ni kwa sababu mzazi aliyetuzaa, hilo tumbo kuna vile linashtakiwa mbinguni ya kwamba lilishikanga mimba na mtoto akaweza kuavya na akawa amekufa. Sisi ambao tulikuja baadaye tukaumbika ndani ya hilo tumbo, kuna vile tunafuatwa na matatizo, tunafuatwa na magonjwa, tunafuatwa na nuksi, tunafuatwa na mikosi, tunafuatwa na setbacks. Vile tunaweka mikono kwenye tumbo, we are trusting God for super deliverance, spiritual deliverance, super deliverance in the mighty name of Jesus Christ. Kutuponya tumbo ya kwamba now and in future tunakataa kupatwa na kansa ya matumbo, tunakataa kansa ya kila aina in the mighty name of Jesus Christ. Matendo ya Mitume chapter number 3 and verse number 2. In a certain man lame from his mother's womb, alikuwa kilema kutoka tumbo la mama yake. Maneno ni tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo, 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 the stomach, the belly, the womb. Fapargata yagaga targagea gea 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 yapakata kagabaga kagabaga baga baga dada varaga baga daga baga daga baga da kopo kopo koshina masatar gada da narada da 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 che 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 che. Maneno ya kulaani uzao, kulaani tumbo. The devil is a liar. Kidiribusha targadaba katadargadadada. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa ajili ya huyu kaka na kwa ajili ya huyu sister ambaye tunaomba na yeye dakika hii. Kwanza kabisa tunakuamini kwa ajili ya uponyaji wa tumbo, kwa ajili ya uponyaji wa uterus, kwa ajili ya uponyaji wa tummy, kwa ajili ya uponyaji wa belly. Leo tunazungumzia mambo ya hizo tatu. Kuna tumbo la mama la kuzaa, hilo ndilo linaitwa womb. Kuna tummy.
Ambayo ni tumbo ya kila mtu. Kuna beli ni tumbo la kila mtu. Kwenye hayo maeneo siku ya leo tunakuja kinyume na shetani, tunakuja kinyume na adui, tunakuja kinyume na ulcers, tunakuja kinyume na kansa, tunakuja kinyume na maumivu, tunakuja kinyume na utasa, tunakuja kinyume na majini, matatizo yote kwenye utumbo ninayalaani in the name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatuma moto kwenye tumbo, ninatuma moto, ninatuma moto. Kuna watu wamekuwa wakiendesha, kuna watu wamekuwa na discomfort, kuna watu wamekuwa na shida za tumbo, wengine ni utumbo wa chini na wengine ni utumbo wa kawaida, lakini dakika hii, kwa jina la Yesu Kristo, matatizo yote ya tumbo, matatizo ya uterus, matatizo ya beli, matatizo ya kuumwa na tumbo yanayotokana na figo, yanayotokana na maini, problem yoyote ya kuguruma tumbo, problem yoyote ya kuchafuka tumbo, the devil is a liar. Tutakapo shout jina Jesus moja bila kukata, ikakamate tumbo, ikasababishe deliverance, ikasababishe conception, ikasababishe kutakaswa, ikasababishe kuondoka kwa complicated scenario.
Mama baba seka
In In Jesus' name we pray.
Rekata ya da ya. Mama baba baba bo sekata ya baba baba baba. Mayata ya da baba bo sekata ya baba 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 baba. Rekata ya da baba bo sekata ya baba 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 baba. Amen.
Weka mkono kwa tumbo, toa hizo vitu 7 times. After 7 times utakuja uweke kwa madhabahu hiyo shida in the name of Jesus Christ. Hizo envelopes ungeondoa kiasi even here, maana watu watakuja wagonge hivi waweke hiyo matatizo. Weka mkono kwenye tumbo lako, sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sijakusikia.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ukiwa nyumbani, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wherever you are, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Matatizo yote
Matatizo yote
ya tumbo, ya kichwa, ya miguu, nataka kuitolea
ya tumbo, ya kichwa, ya miguu, nataka kuitolea
hapa kwa tumbo, na nitaenda niiweke kwa madhabahu, in the name of Jesus.
hapa kwa tumbo, na nitaenda niweke kwa madhabahu, In the name of Jesus.
Na sitaumwa tena, na ninayemuombea hataumwa tena,
Na sitaumwa tena, na ninayemuombea hataumwa tena,
hataumwa tena, hataumwa tena, Bwana Yesu, ninakataa surgery
hataumwa tena, hataumwa tena. Bwana Yesu, ninakataa surgery In future.
in future. Eti tumbo limesumbua,
Eti tumbo limesumbua
mpaka ninapasuliwa,
mpaka ninapasuliwa.
Eti moyo unasumbua,
Eti moyo unasumbua
mpaka ninapasuliwa, Ninakataa nuksi zote,
mpaka inapasuliwa. Ninakataa nuksi zote.
Ninakataa laana zote,
Ninakataa laana zote.
Nimeweka mkono kwa tumbo langu,
Nimeweka mkono kwa tumbo langu.
Nimeweka mkono kwa kitovu,
Nimeweka mkono kwa kitovu.
Nataka Kuvuta nje.
Nataka kuvuta nje.
Magonjwa yote.
Magonjwa yote.
Laana zote.
Laana zote.
Nuksi zote.
Nuksi zote.
Kuhangaika kwote.
Kuhangaika kwote.
Rejection yote.
Rejection yote.
Poverty yote.
Poverty yote.
Kutoamini kwote.
Kutoamini kwote.
Roho ya woga.
Roho ya woga.
Kuchanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa.
Delay.
Delay.
Madeni.
Madeni.
Premature death.
Premature death.
Terminal diseases.
Terminal diseases.
Kufarakana na watu.
Kufarakana na watu.
Every demonic situation.
Every demonic
situation.
Come out!
Come out!
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unatoa mara ya kwanza. Unarudisha mkono hapo. Come out!
Come out!
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unatoa. Turudi mara ya tatu. Come out!
Come out!
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Rudisha mkono kwa kitovu. Funga macho. Ni nini unataka itoke? Na kupatia dakika moja. Taja, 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 taja. Matatizo fulani, laana fulani, deficiency fulani, difficulty fulani, a certain challenge, a certain embarrassment, kukosa nguvu za uzazi, utasa, kutapeliwa. Sio utaje. You should be very forthright. Sasa ingekuwa umetaja vitu viwili, tatu, nne, tano by now. Usiwe tu ni mtu wa kusikiza neno alafu haunufaiki kwa sababu umelala. Come out from your sleep. The Bible says, awaking from our sleep, because our salvation is now more nearer than when we first began. The night is far spent, the day is at hand, and the day star is about to spring up in the name of Jesus. Fapagao, fapadagagatata. Mtu aseme in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Matatizo niliyotaja, na yale sijataja,
Matatizo niliyotaja
Na yale sijataja.
Come out!
Come out!
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Rudisha mkono. Come out in the name of Jesus.
Out in the name of Jesus.
Fanya hivyo tena. Come out in the name of Jesus.
Come out in the name of Jesus.
Sikuoni. Come out in the name of Jesus.
Come out in the name of Jesus.
Rudia.
Come out in the name of Jesus.
Endelea.
Come out in the name of Jesus.
Endelea.
Come out in the name of Jesus.
Toa.
Come out in the name of Jesus.
Toa.
Come out in the name of Jesus.
Mauti.
Come out in the name of Jesus.
Madeni.
Come out
In the name of Jesus.
Dhambi.
Come out in the name of Jesus.
Woga.
Come out in the name of Jesus.
Ulevi.
Come out in the name of Jesus.
Ulimi wa uongo.
Come out in the name of Jesus.
Kutolala.
Come out in the name of Jesus.
Kutapeliwa.
Come out in the name of Jesus.
Rejection.
Come out in the name of Jesus.
Kuanguka mitihani.
Come out in the name of Jesus.
Roho za cult.
Come out in the name of Jesus.
Roho za manabii ya uongo.
Come out in the name of Jesus.
Kukosa shamba.
Come out in the name of Jesus.
Kunyimwa visa.
Come out in the name of Jesus.
Watu kufa ovyo ovyo.
Come out in the name of Jesus.
Kuumwa na kichwa.
Come out in the name of Jesus.
Matatizo ya figo.
Come out in the name of Jesus.
Matatizo ya maini.
Come out in the name of Jesus.
Matatizo ya intestine.
Come out in the name of Jesus.
Matatizo ya uzazi.
Come out in the name of Jesus.
Ya mwisho.
Come out in the name of Jesus.
Sasa hiyo mkono njoo uipanguse kwa madhabahu mara moja tu, si mara mbili. Apostle, moja tu na unaenda. Asante. Moja tu na unaenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanapokuja wanaweka shida zao juu ya madhabahu. I want to decree, declare, demand and proclaim that every problem waliokuwa nayo, hivyo ndivyo imepata kuondoka. Kuna zile ambazo wamezitaja na kuna zingine hawajataja, hivyo ndivyo zimeondoka. Madhabahu imeweza kujukumika, jukumika, imeweza kujukumika. Madhabahu imebeba, madhabahu imefagia, madhabahu imevunja.
Hivyo vitu umetolea kwa tumbo, hususan matatizo ya tumbo na magonjwa mengineo, every kind of insubordination, madharau na kufinyiliwa, rejection na kuhaso, roho za kujiua, delay na utasa, every domestic quagmire, zote zimeishia kwa madhabahu. If you believe it, shout
Jesus.
Shout
Jesus.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Weka mikono kwa tumbo lako, sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Everyone in my family,
Everyone in my family,
we are for signs and for wonders.
we are for signs and for wonders.
Bwana Yesu, uzao wote
Bwana Yesu,
Uzao wote wa nyumba yangu
wa nyumba yangu uwe wa baraka, uwe wa baraka, uwe wa baraka,
uwe wa baraka, uwe wa baraka,
uwe wa baraka.
Hata wale ambao
Hata wale ambao
hawajakuwa wa baraka,
hawajakuwa wa baraka,
nataka kutabiri, wanaenda kuwa wa baraka,
nataka kutabiri, wanaenda kuwa wa baraka,
wanaenda kuwa wa baraka,
wanaenda kuwa wa baraka,
wanaenda kuwa wa baraka.
Wanaenda kuwa wa baraka.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, Matendo ya Mitume chapter number 3 and verse number 2 inaongelea mambo ya tumbo la mama, fibroid, go,
Bwana Yesu. Matendo ya Mitume chapter number 3 and verse number 2 inaongelea mambo ya tumbo la mama, fibroid, go, go,
go, go,
go,
go
go
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, uzao wangu wote
Bwana Yesu, uzao wangu wote Ni wa kubarikiwa.
ni wa kubarikiwa. Haijalishi
Haijalishi
nani amenena negative
nani amenena negative
kinyume na uzao wangu,
kinyume na uzao wangu, leo
leo kwa sadaka yangu, dhabihu yangu,
kwa sadaka yangu, dhabihu yangu,
nataka kutangaza
nataka kutangaza baraka
baraka juu ya uzao wangu.
Juu ya uzao wangu.
Uzao wangu ni wa baraka.
Uzao wangu ni wa baraka.
Haijalishi sasa hivi ni walevi,
Haijalishi
uzao wangu ni wa baraka.
Uzao wangu ni wa baraka.
Haijalishi hawajaokoka, wanakuja kuokoka.
Haijalishi hawajaokoka, Wanakuja kuokoka.
Uzao wangu ni wa baraka,
Uzao wangu
Ni wa baraka.
Na mimi mwenyewe ni wa baraka.
Na mimi mwenyewe Ni wa baraka.
Uzao wangu ni wa baraka, Na mimi mwenyewe ni wa baraka.
Uzao wangu Ni wa baraka. Na mimi mwenyewe Ni wa baraka.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mnaweza mkaketi, mletewe bahasha unaposema uzao wangu wote ni wa baraka. Si useme
Uzao wangu wote ni wa baraka.
Na mimi mwenyewe pia ni wa baraka.
Na mimi mwenyewe pia Ni wa baraka.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, ninapokutolea sadaka na dhabihu, fungu la kumi, sadaka ya shukrani, ninatangaza uzao wangu wote ni wa baraka, Na mimi mwenyewe ni wa baraka.
Bwana Yesu, ninapokutolea sadaka na dhabihu, fungu la kumi, sadaka ya shukrani, ninatangaza uzao wangu wote ni wa baraka. Na mimi mwenyewe Ni wa baraka.
Uzao wangu wote ni wa baraka, Na mimi mwenyewe ni wa baraka.
Uzao wangu wote ni wa baraka. Na mimi mwenyewe Ni wa baraka.
Uzao wangu wote ni baraka tupu, Na mimi mwenyewe ni baraka.
Uzao wangu wote ni baraka tupu. Na mimi mwenyewe Ni baraka.
Siku ya leo nimeiondoa, nimeiondoa generational curse, nimeiondoa, nimeiondoa generational curse, nimeiondoa family curse, family curse, be broken, be broken, be broken, Laana ya kifamilia, be broken, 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 In the name of Jesus.
Siku ya leo nimeiondoa, nimeiondoa generation curse, nimeiondoa, nimeiondoa generational curse, nimeiondoa family curse, family curse, be broken, be broken, be broken. Laana ya kifamilia, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, kupitia sadaka, dhabihu ninayoituma Maximum Miracle Center, right now,
Bwana Yesu, Kupitia sadaka, dhabihu ninayoituma Maximum Miracle Center,
Right now.
Right now, right now, every curse be broken, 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 every delay be broken, every deformity, every deformity be broken, be broken, every confusion, be broken, abnormal bleeding, abnormal bleeding be broken
right now, right now, every curse be broken, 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 every delay be broken, every deformity, every deformity be broken, be broken, every confusion be broken, abnormal bleeding, abnormal bleeding
Be broken.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hemorrhage, hemorrhage, be broken,
Hemorrhage. Hemorrhage.
Be broken.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Fibroids be broken In the name of Jesus.
Fibroids. Be broken. In the name of Jesus.
Acidity be broken, Be broken, Every problem of the liver, Every problem of the kidney, Every problem of bones be broken, Be broken,
Acidity. Be broken. Be broken. Every problem of the liver. Every problem of the kidney. Every problem of bones. Be broken.
Be broken.
In the name of Jesus.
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 Nataka utoe hiyo sadaka haraka, alafu urudi kwa kiti tuombe maombi fulani. Toa hiyo sadaka, unaileta, unaituma, and then in 1.5 minute kuna maombi nataka tuombe pamoja. Ukiwa huna sadaka kwa mkono, kama unatuma na simu, just do the necessary, do that honorable thing. For Prahashan Gao, kunena kwa lugha as we do it. Bargadagaya Chasere Bogova
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele.
Tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu limebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele. Imagine unaenda unaona headmaster anakwambia kama kuna mtoto mbaya kwa hii shule is your son, is your daughter. Lakini ukitoka nje, ukiingia kwa gari, unaanza uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Umebarikiwa. Umebarikiwa.
Umebarikiwa, umebarikiwa milele. Ai. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa, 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 umebarikiwa milele.
Tunapoendelea na hiyo chorus, pitia kwa madhabahu, inua Biblia zote mbili juu, urudishe chini, uondoke haraka, tuokoe time. Huo wimbo tunaoimba, whether umepata watoto au bado, ukisikia tunaimba uzao wa tumbo langu umebarikiwa, ni kumaanisha wakati utaingia ndani ya ndoa kupata watoto hutakuwa na shida. Na pia ni uzao wa kimwili na wa kiroho na wale watu una mentor. Sema amen.
Amen.
Mungu awaweke mbali na magonjwa, awape kazi, matatizo ya mwili, ya afya yote iishe. Kumbuka kuna wakati fulani ulipitia hapa kwa madhabahu like 17 minutes ago or 20, ukaweka shida zote kwa madhabahu. Sasa ni kushika tu Bible mbili juu, kurudisha chini. Hiyo nyimbo tunayoimba iwe reality ndani ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hata kama mnazozania mtoto, mtoto wabarikiwe. Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Nisamehe dhambi.
Nisamehe dhambi.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
Niokoe, niokoe.
Niokoe, niokoe.
Nitakase, nitakase.
Nitakase, nitakase.
Nikomboe, nikomboe.
Nikomboe, nikomboe.
Niokoe Bwana Yesu.
Niokoe Bwana Yesu.
Niokoe.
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 Andika jina langu.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima. Mahubiri ya leo, sadaka za leo, uimbaji wa leo, zikafanye kazi, kunibariki mimi, na uzao wangu, In Jesus name.
Mahubiri ya leo, sadaka za leo, uimbaji wa leo, zikafanye kazi, kunibariki mimi na uzao wangu. In Jesus name.
Amen.
Amen.
Uzao wangu
Imebarikiwa.
Aha.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele. Ah. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa. Umebarikiwa.
Umebarikiwa. Umebarikiwa.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele.
Wapate kazi, wapate ndoa, wapate afya, wapate nyota zao, wapate upevu wa maisha, wapate kibali, wapate advantage. Uzao
Tumbo yangu umebarikiwa.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele.
Mikono juu. Kama umeketi, si unaweza simama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, we are believing you and trusting you kwa ajili ya provision, kwa sababu ya uzao wa watu wako. Chapter fulani tumeifunga leo kabisa. Chapter ya kuona mtoto ni kama mzigo. Chapter ya kuona mtoto kama ni disappointment. Chapter ya kuona mtoto kama ni encumbrance. Chapter ya kuona mtoto kama ndiye anazuia usonge mbele. Father, forgive us for seeing our children as obstacles instead of blessings. Weka mikono juu, hata kama ni kwa nyumba ukiweza. Sema, Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu tusamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Dhambi ya kuona mtoto
Dhambi ya kuona mtoto Kama ni mzigo.
kama ni mzigo. Forgive us.
Forgive us.
Forgive me.
Forgive me.
Forgive us.
Forgive us.
Forgive me.
Forgive me.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
The Bible says, I
The Bible says,
I
and the children you have given to me, we are for signs and for wonders.
and the children you have given to me, we are for signs And for wonders.
Mtoto abarikiwe.
Mtoto Abarikiwe.
Whether baba yake yupo, whether mama yake yupo, huyu mtoto abarikiwe.
Whether baba yake yupo, whether mama yake yupo, huyu mtoto Abarikiwe.
Father, in the name of Jesus, I want to thank you.
Father, in the name of Jesus,
I want to thank you.
Kwa maana maombi ya leo na mahubiri ya leo, kuna kitu umenijibu,
Kwa maana maombi ya leo na mahubiri ya leo,
Kuna kitu umenijibu,
umenihudumia, na mawazo niliyokuwa nayo
umenihudumia,
na mawazo niliyokuwa nayo ya negativity Yameondoka.
ya negativity yameondoka. Sasa ni kubarikiwa.
Sasa ni kubarikiwa.
Nibarikiwe, Mtoto abarikiwe,
Nibarikiwe.
Mtoto abarikiwe,
na Jehova utaprovide
na Jehova utaprovide Kwa ajili ya mtoto.
kwa ajili ya mtoto. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I thank you and I honor you.
I thank you And I honor you.
Nitazidi na kukutolea sadaka na dhabihu
Nitazidi na kukutolea
Sadaka na dhabihu connected
connected na mahubiri ya leo.
Mahubiri ya leo.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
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 Mtoto wa tumbo langu amebarikiwa.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Uzao.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Hey.
Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. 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 Umebarikiwa milele. Uzao.